Sasa TFF wasitufananishe sisi na vipofu kwamba hatuoni. Sisi tunaona. Tunaona na mbele yetu tukiona shimo tunajua namna gani ya kulikwepa. Wasitupeleke wao wanavyotaka kwa sababu tu ya kufurahisha nafsi zao kwa hizo timu wanazozipenda. Lazima tufate sheria na kanuni za mpira ziende inavyotakiwa. Hatuchezi mpaka watupe sababu ya uchunguzi wao waliodai kwamba sisi tunachunguza mpaka lile tutakaloliona lililolalamikiwa tuone kama kweli au sio kweli.
Naam.
Watuambie tena kwa ushahidi maalumu wenye kuthibitisha hilo. Wakithibitisha kwa ushahidi kwa hayo walioyasema, tutacheza na Simba. Hatuna sababu ya kucheza. Sisi hatuwaogopi Simba na wala hatuna ubaya na Simba. Na kwa hili sisi ubaya wetu unakuaga uwanjani na unaonekana. Mara nne tumemkunguta. Ule ndo ugomvi wetu sisi na Simba. Akitia mguu tumemuumiza. Akitia mguu uwanjani tumemuumiza. Na sio juzi tu, leo na kesho. Ikitoka mbona katukimbia? Kwanza Simba, yani mthibitishe kwamba Simba uwezo na sisi hana. Si mmemwona alivyokacha, kaingia chochoro.
Unasema?
Kaingia chochoro. Yanga tuko kule sisi tunamwambia tunamngojea Simba, mshinde huyo. Tena mimi nilikuwa nainua mikono kwa Mwenyezi Mungu, Simba mpe ushindi. Tukutane naye katika federation.
Ulikuwa unamwambia dua.
Na tuliwapangia kuwaumiza vibaya sana. Safari ile si tuliwapata matano. Safari hii kama sio 9 ilikuwa 8. Wasingechomoka. Huo ndo mpango ulikuwepo, lakini ka escape. Katoroka bwana Simba, kakimbia.
Kaingia chochoro.
Na ole wako Simba, kama ungetia mguu uwanjani uliumia mwanangu, tusingekuacha. Ahmed Ally, acha kidomodomo hicho, mdomo waponza.
Ndio anawashawaponza hizi.
Kama hatuna uwezo, tusiwaambie viongozi kuwaleta viwanjani kuwa wageni rasmi. Waacheni tuwaangalie huko huko nyumbani, mkipata hicho kikombe haya, hamkupata basi. Lakini sio tunawachukua viongozi wa nchi tunawapeleka viwanjani, tunawanadi, halafu kile kikombe wao wanakuwa ndo wagawaji kwa wagawia wageni. Si dhambi, lakini ni aibu. Kwa hiyo nachosema kwamba tujitahidi sana kwa hilo. Ndio maana Yanga Afrika wanapoadhimia, sisi tumecheza yale mashindano na fainali tumefika kama mlivyofika nyinyi, lakini tulimchukua kiongozi gani wa nchi kumpeleka uwanjani? Tuliona na tunajua kwamba mpira ni game of chance, mwenye kupata nafasi ndiye atakayefunga. Leo sisi tutamchukua kiongozi tutampeleka uwanjani. Haya, kama hatukupata akapata nafasi mwenzetu kama walivyopata Waarabu kwenu, tutamuhuzunisha. Lakini hatuoni ajabu kwenu Simba hili. Hata Magufuli mulimpeleka uwanjani nyinyi. We bwana njoo, yani ni hii ndio kazi yenu. Tena kwa hilo mimi ninawasifu, kuwasumbua tu viongozi mnaweza. Mulimpeleka Magufuli uwanjani, njoo bwana, sisi tunacheza. Lakini matokeo yake nani yaliyotokea, mkatobolewa goli moja. Mkatobolewa goli moja mbele ya rais, na rais hilo kaliona na akalisema kwamba leo Simba wametobolewa, na kweli mlitobolewa.
Naam, sasa tutoke hapo mzee Kipepeo, tuje kwenye fixture za mwezi huu. Yaani mechi ambazo zinachezwa mwezi huu kwa Simba na Yanga, ambayo mechi kubwa ambayo ipo karibuni ni mechi ya dabi wametangaza. Lakini tumeona Simba ikiposti kwamba wapo tayari kucheza huo mchezo, nikimaanisha wametaja kalenda yao. Lakini kwenye kalenda ya Yanga ambayo wameupdate siku ya jana, wamethibitisha kwamba mchezo huo hawatoshiriki, wamesimama katika msimamo wao. Lakini tukija kuangalia tarehe 8, baada walivyosema kwamba wamezuiliwa getini kuingia na watu ambao wanasabikika ni wa Yanga, walikuwa wanahitaji sababu, hawajaziweka sababu hadharani za kuingiza timu siku hiyo tarehe 15, lakini Yanga wamesimamia kidete. Kwa nini sababu ya kuahirishwa siku ya mchezo huo. Kwa namna hii ya Simba wamekubali kucheza huu mchezo na Yanga bado wamesimamia kidete. Hii iko vipi?
Sikiliza nikwambie, sisi hatuna ugomvi na Simba. Narudia tena kusema kuhusiana na mchezo wa tarehe 8, sisi hatuna ugomvi na Simba. Simba aliandika barua, hakutuandikia Yanga. Barua aliandikia TFF, akayalalamikia aliyoyalalamikia.
Naam.
TFF ndio waliokuwa na dhamana ya michezo katika nchi hii, wakiwa kama baba wa vilabu vya nchi. Wao ilibidi wachukue hatua kama walivyosema wao wenyewe kwamba wanachunguza. Lakini kabla ya kutoa tamko hili, TFF walithibitisha kusema mechi ipo na itachezwa kwa wakati, na wakahimiza kwamba tiketi zikatwe, na wakasema wanachama wapenzi na wapenda mpira waende uwanjani, mechi ipo pale pale. Kauli hii ilikuja ikateguliwa na hao hao waliosema hayo walioyasema kwanza, wakasema kwamba mechi haipo, tumesimamisha, tunafanya uchunguzi. Sisi kwa kuwa kuna kanuni zinazopelekea kuisimamisha mechi, kuna muda wake maalumu, kuna kanuni maalumu, lakini kanuni hizo hazikufuatwa. Yanga alichofanya akachukua timu kupeleka uwanjani kwa taarifa iliyopatikana TFF kwamba mechi ipo pale pale. Hatimaye muda mchache kufikia muda wa mchezo, TFF wale wale bodi ya ligi wanagailisha mchezo, wanasema kwamba haupo. Sisi tukaona Simba waliporudi na kutoa sababu zao kutoka uwanjani,
Ndio.
waliandika barua TFF na kusema kwamba hatutocheza. Walipoona wamegailisha TFF, tukajua kwamba TFF wamekubaliana na matakwa ya Simba. Mpira ukagailishwa bila ya hatua yoyote kuchukuliwa mpaka leo hii. Uchunguzi uliozungumzwa haukufanyika, na kama ulifanyika majibu yake mpaka leo hatujayapata. Sisi kwa mtazamo wetu tunaona kwamba TFF ni Simba tu, walivyotaka Simba ndivyo walivyotekeleza. Sasa umeuliza, umepangwa mchezo tarehe 15. Je, itakuwaje? Sisi kama Yanga tunasema hatutocheza mchezo wetu, tulikushacheza tarehe 18, tarehe 8 tumemaliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kugailishiwa ule mchezo kuto kuchezwa tarehe 8 hatujui mpaka leo. Sasa sisi tusipelekwe pelekwe tu wanavyotaka wao, basi iwe hivyo. Tarehe 8 mpira hakuna, basi tarehe 15 mpira upo, na sisi tuwe tunakwenda. Sisi sio vipofu bwana, maana kipofu haoni aendako. Kipofu ni maskini. Kipofu anaingia kwenye shimo bila ya kutamani. Analazimika wakati mwingine kuingia kwenye shimo kwa sababu hakuliona shimo na njia iko karibu na hilo shimo. Basi bila ya kuona yeye kaingia kwenye shimo, na kwenye shimo kuna miba, kuna vyupa vilivyovunjika vunjika vinamkatakata. Hakutamani, lakini yamemkuta hayo. Sasa sisi tunaona, tuna akili zetu timamu, tunalijua zuri na baya. Kwa hiyo wasitupeleke kama yule mtu asiyoona kwa bahati mbaya. Na huyo huyo asiyoona ninayemzungumzia, haya yote niliyoyaainisha hayatamani yeye kumkuta, Kuingia kwenye shimo hapendi, kuchomwa na miba hapendi, kukatwa na chupa zilizokuwepo mle ndani hapendi. Lakini kutokana na udhaifu wa kutokuona, maskini Mungu ndo kamjalia. Kwanza natangulia kuwapa pole sana vipofu, na Mwenyezi Mungu na vipofu wawe na subira, wajue kwamba hayo ni matakwa ya Mungu, sio hiari yenu. Na sisi hatuna la kufanya, tunawaombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awape subira kwa yote yanayowapata. Tunajua mnapatwa na mambo mengi ambayo msio yatamani, lakini kutokana tu na udhaifu ambao mliokuwa nao au mliopewa na Mwenyezi Mungu, na nyinyi hamna budi kupokea, basi poleni sana kwa hilo. Sasa TFF wasitufananishe sisi na vipofu kwamba hatuoni. Sisi tunaona. Tunaona na mbele yetu tukiona shimo tunajua namna gani ya kulikwepa. Wasitupeleke wao wanavyotaka kwa sababu tu ya kufurahisha nafsi zao kwa hizo timu wanazozipenda. Lazima tufate sheria na kanuni za mpira ziende inavyotakiwa. Hatuchezi mpaka watupe sababu ya uchunguzi wao waliodai kwamba sisi tunachunguza mpaka lile tutakaloliona lililolalamikiwa tuone kama kweli au sio kweli. Watuambie tena kwa ushahidi maalumu wenye kuthibitisha hilo. Wakithibitisha kwa ushahidi kwa hayo walioyasema, tutacheza na Simba. Hatuna sababu ya kucheza. Sisi hatuwaogopi Simba na wala hatuna ubaya na Simba, na wala hatuwakimbii Simba, na wala hatuna ugomvi na Simba kwa mpira. Ugomvi wetu sisi uwanjani, tukikutana uwanjani tunawatandika, lakini sio katika kuuendea huo mpira. Huo mpira si wa Simba, mpira wa TFF. Kwanza watuambie nini walichokiona, kisha tuangalie, je, kina uthibitisho? Kikiwa na uthibitisho, kwa nini wao TFF kuadhibu Yanga watashindwa? Kutakapokuwa kumethibiti, watawaadhibu kwa kile watakachoadhibu. Na Simba kutokwenda uwanjani kwa sababu ya kukosa eti kwenda kuchukua mazoezi siku ya mwisho, siku moja kabla ya mchezo, sawa, wanayo haki kwa sababu kanuni ipo hivyo, lakini sio Yanga waliowaziwia wao kwenda uwanjani. Na kama itakuwa Yanga, basi watoe uthibitisho ili tuone kwamba Hersi kawaziwia Yanga au wajumbe wa kamati ya utendaji walikuwepo pale wamewaziwia Simba, au wa baraza la wazee mmoja mjumbe wa baraza alikuwepo pale au, lakini kuja kutuambia sisi sijui maninja sijui manani mgambo sijui nani wale wanawaita wenyewe mabouncer. Yanga uliwaweka wewe au mabouncer? Hao mabouncer we Simba ndio uliowaweka pale. Sisi Yanga hatuna mabouncer bwana. Kama ni mabouncer labda unawajua wewe. Tunachosema sisi hatuna ubaya na Simba kwa hili, na kwa hili sisi ubaya wetu unakuaga uwanjani na unaonekana. Mara nne tumemkunguta. Ule ndo ugomvi wetu sisi na Simba. Akitia mguu tumemuumiza. Akitia mguu uwanjani tumemuumiza. Na sio juzi tu, leo na kesho. Ikitoke mbona katukimbia? Kwanza Simba, yani mthibitishe kwamba Simba uwezo na sisi hana. Si mmemwona alivyokacha, kaingia chochoro.
Unasema
Kaingia chochoro. Yanga tuko kule sisi tunamwambia tunamngojea Simba, mshinde huyo. Tena mimi nilikuwa nainua mikono kwa Mwenyezi Mungu, Simba mpe ushindi. Tukutane naye katika federation.
ulikuwa unamwambia dua
Na tuliwapangia kuwaumiza vibaya sana. Safari ile si tuliwapata matano. Safari hii kama sio 9 ilikuwa 8. Wasingechomoka. Huo ndo mpango ulikuwepo, lakini ka escape. Katoroka bwana Simba, kakimbia.
kaingia chochote,
Na ole wako Simba, kama ungetia mguu uwanjani uliumia mwanangu, tusingekuacha. Ahmed Ally, acha kidomodomo hicho.
ndo anawasema ponza wenzie.
Mdomo waponza kichwa mwanangu, we tulia tu, hujafikia huko, mwachie Ali Kamwe, kwa sababu Ali Kamwe timu anayo, wachezaji anao, viongozi wenye uweledi, mambo yote pale yamekamilika. Wewe sikatai uongozi unao, lakini wachezaji, timu unayo, wachezaji huna. Hebu nitajie wewe mchezaji nani? Kibu. Kibu Dennis. Sasa Kibu Dennis akija Yanga yule hata namba ya kupewa hana, atakaa reserve tu. Atakaa benchi tu yule. Anakaa shehani, atakosa kukaa yule bwana.
Bwana mzee Kipepeo, kwa hili swala la Simba kupeleka timu na sababu hawajapata kama walivyoandika kwenye barua awali kuandikia TFF. Na hii nilisikiaga kipindi cha nyuma ilikuwa hivi hivi kwenye kombe la Kagame kwamba mlikubaliana wote mgome, lakini baadaye mwenzako kapeleka timu. Na yeye leo tuna hichi kitu kinazungumziwa kwamba yuko tayari kupeleka timu. Huenda kwa sababu amekosa makombe yote, anahitaji ili kombe ambalo lililobaki la NBC ambalo nyinyi anaona kuna advantage kwa kuto kuingiza timu nyinyi uwanjani.
Kama yeye kaona kwamba kuna advantage, basi na ajue hivyo. Na ni kweli advantage yetu sisi kupata uhakika wa sababu ya mechi kutokuchezwa. Hiyo ndio advantage. Na kama wataitoa sababu na ikathibiti hiyo sababu iliyofikia hatua mpaka leo haijapatikana, ikipatikana na ikathibiti, hatuna budi tutapeleka timu uwanjani, na tuna imani tutakapoingia uwanjani Simba ataumia kiasi chochote tunachotaka kuwafunga tutawafunga. Hili halina mpinzani. Kwa hiyo TFF niliwaambia kwa mara ya kwanza, niliwapa ushauri, sikuwalazimisha, niliwapa ushauri. Makosa kwa mwanadamu ni sehemu ya maumbile yake. Sio hao watu wa TFF, sio mimi, sio mtu mwingine yoyote. Kama itakuwa makosa aliyafanya Adam mbele ya Mwenyezi Mungu, atakosa kufanya Karia, atakosa kufanya Kipepeo, atakosa kufanya mtu mwingine? Makosa ni sehemu ya maumbile, na haya tumeyarithi kutoka kwa baba Adam. Lakini Adam baada ya kujua kwamba amekosea kwa Mungu, Adam alirudi kwa Mwenyezi Mungu, akaomba Mwenyezi Mungu akamsikiliza na akamsamehe kwa makosa yake. Kadhalika TFF, mmekosea, kubalini kukosolewa. Mliofanya mmekosea. Na nguo ikikuanguka, kujistiri kwake ni kuchuchumaa, hakuna vinginevyo. Aliyo mbele yako kama ukimuona na taulo limeshakuanguka, ndani huna nguo ya ndani, halafu ukageuka ukampa mgongo ukainama, kuliokota hilo taulo kwako litakuwa halina maana, kwa sababu kuinama kwako, kugeuka kwako na kumpa mgongo na pamoja na kuinama, vitu vyote utakuwa umeviweka hadharani, na taulo hilo kwako litakuwa tena halina maana. Kwa hiyo TFF, ushauri wa bure, rudini, tokeni hadharani, ndo uungwana, ndo ubinadamu. Kusema ni sekunde tu, dakika mbili tu, jamani, kweli sisi kama binadamu kwa hili tuliteleza, tunaomba mtu samehe. Sisi tuko tayari nyinyi kuwasamehe. Kusamehe anaombwa Mungu na Mungu anakubali kutoa msamaha, kuliko sie Yanga. Tutawasamehe tu, tutaimaliza hili, tutaangalia nini tufanye sasa kutoka hapo baada ya samahani na kuendelea mbele. Lakini kama mtaendelea kuwa wagumu, kuona aibu, kuja kuitaka radhi Yanga kwa makosa mliowakosea, maana yake Munapelekea mchezo wa mpira katika nchi hii kuwa mbaya, na kuna hatari pengine hata huo mchezo wenyewe kuondoa. Maana sisi tunachosema kupelekwa hatutaki, tunataka twende kisheria. Kutupeleka kwa lazima hatutaki, na kama ikiwa hatutaki mkilazimisha, lazima tutazitafuta haki zetu kisheria. Lakini katika sheria hiyo, jamani, muwe mnatafakari chonde chonde, inaweza ikatuharibia utamaduni wa michezo katika nchi yetu ya Tanzania, hususan hasa mchezo wa mpira. Chukueni tahadhari TFF kwa hili. Ushauri wangu, rudini kwa Yanga ili tuweze kuendeleza mpira wetu. Aibu ina mwisho. Unaweza ukajisikia aibu kuja kutaka radhi, lakini ikapatikana mwisho wake kwa kuendeleza mpira na kuleta furaha, watu hawachelewi kusahau. Fanyeni hivyo kama itawapendeza. Mkiona kwamba hatutaki, lazima tutii mnavyotaka nyinyi, na sisi tunawaambieni hatutaki. Kama mbwai na iwe mbwai, mkimwaga ugali tutamwaga mchuzi. Hayo ndo maneno yangu.
Bwana mzee Kipepeo, shukran sana kwa muda wako. Nadhani wamekusikia zaidi watazamaji wako hususan wapenzi wa Yanga sasa hivi washaanza kukuelewa. Hebu zungumza nao kwanza hata kidogo, wape salamu.
Wapenzi wa Da Young Africans, wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, viongozi kwa ujumla wao wa Yanga, aluta continua. Tusiridhike na tukatetemeka kwa propaganda zilizoenea. Msimamo wetu uwepo pale pale, umoja wetu uwepo pale pale, nguvu zetu ziwepo pale pale, mshikamano wetu uwepo pale pale. Tusiende kinyume cha hilo. Kwenda kwetu sisi, yule atakayekuja mbele yetu, huyo ndo mgomvi wetu. Kama ni kuingia uwanjani kwenda kucheza mpira, huyo mchezaji mpinzani wetu tumfunge, si vinginevyo. Kama kutakuwa na mtu ambaye anataka kutupeleka vibaya vibaya, tusikubali kupelekwa vibaya, tuwe na msimamo katika kuitafuta haki yetu. Na haki, nachowaambia ndugu zangu, haipatikani kitandani. Haipatikani haki kitandani. Umelala basi haki yako ikujie. La, haki inapiganiwa, haki inasimamiwa, haki inaendelezwa. Kwanza uipiganie haki. Ukiipata haki, inatakiwa uisimamie haki yako, na ukiisimamia haki yako, inataka uiendeleze haki yako. Kwa hiyo hilo nawaambia wanachama, wadau wa Young Africa, wazee na vijana, wanawake kwa wanaume, watoto kwa wakubwa, tuwe na msimamo mmoja, tusiende na kuyumbishwa na propaganda zilizoenea. Tushikamane mkono kwa mkono, bega kwa bega, mpaka tufike pale tunapopahitaji.
Naam, hayo ni maneno ya mwisho ya mzee Kipepeo akituaga kwa staili kama hiyo, na mimi sina la ziada zaidi, lakini kikubwa usisahau kuweka komenti yako kwa kile kitu ambacho amekizungumza mzee Kipepeo mwanzo mpaka mwisho wa hapa, na mimi sina la ziada.